Wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna umeishtumu ofisi ya msajili mkuu wa vyama vya kisiasa nchini kwa kuwanyima kwa njia isiyoeleweka kusajili na kutumia jina hilo, huku akisema kwamba upinzani upo tayari kutumia mikakati mbadala. Maandamano yaliyopangwa na wanachama mrengo huo kuelekea ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ORPP, hata hivyo hayakufanyika jinsi ilivyotarajiwa. Hata hivyo, KTN imebaini kwamba mrengo huo umeelekea mahakamani ili kulazimisha kusajiliwa kwa chama chake, huku usikilizwaji wa pande zote ukitarajiwa kufanyika wiki hii. Daniel Kariuki ana mengi zaidi.
Ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa imekuwa ikikosolewa tangu ilipokataa ombi la kuhifadhi jina Linda Mwananchi. Mrengo wa Linda Mwananchi linaloongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna linakabiliwa na changamoto kubwa katika mchakato wa usajili. Viongozi wa mrengo huo wamewasilisha kesi ya dharura katika mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa. Wanatafuta amri ya kuzuia msajili wa vyama vya kisiasa kusajili jina Linda Mwananchi kwa kikosi kingine chochote. Kesi hiyo itasikilizwa na pande zote mbili Agosti 25 mwaka huu. Jumanne, maandamano yalipangwa kuelekea ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa hayakufanyika. Badala yake, kundi la Linda Mwananchi lilijiunga na kongamano la vijana katika ukumbi wa Ufungamano. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akizungumza huku mzozo huo ukiendelea katika mahakama ya migogoro ya vyama vya kisiasa, amesisitiza kuwa vita vya kisheria vya upinzani kuhusu usajili wa Linda Mwananchi vinahusu kulinda utambulisho na si kupata chama kingine cha kisiasa.
We took the registrar to court to say that we do not believe that he has reasons to deny us the name. But I want to be clear here. What we are fighting for is not a party. We have parties. We are fighting for our brand, our name. So what we will do, because somebody asked whether the party is ready,
Sifuna amemshutumu msajili wa vyama vya kisiasa kwa kuwanyima kwa njia isiyoeleweka haki ya kutumia jina hilo, akisema upinzani tayari una vyama kadhaa vya kisiasa vya kutumia.
we have many, many options, because this Kasongo thinks he's dealing with children. And I said in Kakamega that we are students of Raila Odinga. Raila Odinga had plan A, B, C, D, E, F, G mpaka Z. Kwani tulilala class? Sasa jamaa wanasemanga akifunga mlango tunaingia na dirisha.
Wakati huo huo, chama cha Liberty National Democratic Alliance kimepinga matumizi ya jina hilo na mrengo wa Linda Mwananchi. Maafisa wa chama hicho wanasema wameelekea mahakamani kupinga juhudi za vyama vingine vya kisiasa kutumia jina Linda, wakisema chama hicho ambacho ufupi wake ni Linda kilianza mchakato wa usajili mwaka 2024 kabla ya kuibuka kwa mpango wa sasa wa siasa za Linda Mwananchi.
The law of reservation of names is clear that the first entry presidency. They are not saying it is Linda in English, in Luo, in Kikuyu, in Swahili.
Na mtazamaji, utatuwe radhi kutoka na sauti hiyo ambayo haiwezi.